Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mtazamaji wa SAVP Online TV, leo hii tupo katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Kanda ya Kati, ambapo viongozi wa kanda watazungumza na waandishi wa habari hivi punde. Karibu.
Tumewaita kwa jambo moja tu mahususi ambalo tungependa liufikie umma pamoja na mamlaka ambazo zinahusika, na jambo lenyewe ni zoezi la uandikishaji wa wapiga kura awamu ya pili, BVR Phase 2. Mtakumbuka kwamba kwa mujibu wa ratiba za Tume ya Uchaguzi, tarehe 2, 3 na 4 ni siku maalum ambazo zimetengwa kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu ya pili, na kwamba zoezi hilo kwa kanda yetu limeanza jana, kwa maana itafanyika kwa siku tatu, jana, leo pamoja na kesho. Sasa kupitia ngazi mbalimbali za uongozi na mamlaka mbalimbali za chama, tumekuwa tukifuatilia zoezi hili na tumebaini kasoro kadhaa ambazo zipo kwenye hili zoezi la BVR. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sana tukaualifu umma pamoja na mamlaka ili zifahamu hizo kasoro na pengine kwa siku chache zilizobaki waweze kuzirekebisha kasoro ambazo zimejitokeza kwenye zoezi hili. Jambo la kwanza ni kwamba kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Uchaguzi, kulipaswa kuwa na vikao vya awali kati ya msimamizi wa uchaguzi wa ngazi ya wilaya ama jimbo na wadau wa Tume ya Uchaguzi ambao kwa sehemu kubwa ni vyama vya siasa, kuelekezana kuhusu ratiba na utaratibu mzima ambavyo zoezi litafanyika. Mpaka tunavyoongea leo na mpaka jana, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo yetu 29 ya kanda ya kati ilikuwa imefanya vikao kwenye majimbo 10 peke yake. Majimbo 19 yote yalikuwa hajafanya vikao pamoja na vyama vya siasa. Na vikao hivi vilikuwa vinahusu ratiba na utaratibu mzima wa namna ambavyo zoezi litaendeshwa. Kwa hiyo katika majimbo hayo vikao na Tume ya Uchaguzi na vyama vya siasa na wadau wengine havijafanyika kabisa, jambo ambalo limepelekea matatizo kadhaa kujitokeza. La kwanza, kwa sababu Tume ya Uchaguzi haijafanya vikao na viongozi wa vyama vya siasa na wadau wengine, imepelekea vyama vya siasa kutoruhusiwa kupeleka mawakala kwenye vituo kama sheria inavyotaka. Chama cha siasa kinaruhusiwa kuwa na wakala kwenye kituo ambaye yupo kwa niaba ya chama cha siasa katika kutazama namna zoezi ambavyo linaenda. Kwa hiyo tuna maeneo kadhaa ambayo mawakala wetu walikataliwa na Tume ya Uchaguzi, na walikataliwa kwa sababu vikao vya awali havikufanyika, pamoja na kwamba sisi kama chama cha siasa tuliziandikia mamlaka wakiwepo wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo na kadhalika kuarifu uwepo wa mawakala, lakini bado mawakala wetu walikataliwa. Wilaya ya Ikungi ambayo iko mkoani Singida, mawakala wa chama chetu walikataliwa. Walikataliwa kuapishwa na kwamba mkurugenzi alikataa kutambua uwepo wa wasimamizi wa uchaguzi katika vituo hivyo. Kwa hiyo utaona hilo ni tatizo ambalo liko katika mkoa wa Singida. Tatizo jingine ambalo liko mkoa wa Morogoro. Kwa mfano Mlimba, watu waliojiandikisha katika awamu ya kwanza ya BVR majina yao hayaonekani. Majina kwa sehemu kubwa hayaonekani katika vituo vya uhakiki. Na kwa sababu majina hayaonekani na tume imeweka kituo kimoja tu cha uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, asilimia kubwa ya watu ambao majina yao hayaonekani wanakosa fursa ya kwenda kujiandikisha katika vituo ambavyo viko kimoja katika kila kata, kwa sababu moja ya umbali. Kwamba kwa mfano vituo vya kuhakiki katika kila kata viliweka ni vile vituo vya awali wakati wa uandikishaji, lakini vituo vya kujiandikisha kwa mara ya pili kiko kituo kimoja katika kila kata. Kwa hiyo kwa kanda yetu ya kati yenye kata 559, maana tuna vituo 559 pekee. Sasa nyinyi waandishi wa habari mnafahamu kanda yetu ilivyo na wananchi wanafahamu kanda yetu ilivyo, kwamba kuna kata ambazo jiografia yake ni ngumu. Kwa hiyo mzee mwenye umri mkubwa ambaye ameenda kwenye kituo chake cha kuhakiki akikuta taarifa zake zimekosewa, maana analazimika kusafiri umbali mrefu kwenda kuhakiki, kwenda kujiandikisha upya katika awamu ya pili, jambo ambalo linawanyima fursa wananchi wengi sana kwenda kuhakiki taarifa zao. Kwa hiyo tunaitaka tume katika hayo mazingira Kuna mambo ambayo tutashauri baada ya kueleza matatizo yote ambayo tumeyabaini kwa maana ya jana na pengine kwa siku chache ambazo zimesalia. Lakini tatizo la pili ambalo lipo ni wapiga kura wetu wengi taarifa zao kutokamilika, na jambo hili linaonekana ni kwa makusudi. Kwa uchambuzi wetu tunaona ni kama tume inahujumu zoezi hili, inahujumu sana sana watu wa upinzani. Katika baadhi ya maeneo ambayo tumefanya tathmini ya awali, sehemu kubwa ya watu walioondolewa kwenye zoezi ama walioondolewa kwenye daftari, sehemu kubwa ni vijana na sehemu kubwa ni wafuasi wa chama chetu. Jambo hili lilitokea wakati zoezi linaendelea ukanda wa kaskazini na maeneo mengine, na limeendelea kujirudia kwenye kanda yetu. Kwa hiyo tunatazama kwamba sio jambo la bahati mbaya, ni jambo ambalo linafanywa kimkakati, kwa sababu haiwezekani katika kituo, kwa mfano kuna kituo kimoja Morogoro, katika watu walioandikishwa zaidi ya 400 ni watu 38 pekee ambao taarifa zao zimerudi na zimeonekana kukamilika. Sasa kama una watu 438 ndo majina yamerudi na kituo cha kujiandikisha ni kimoja na siku ni tatu pekee, manake siku tatu pekee yake hazitoshi kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu ya pili. Kwa hiyo tunaitaka tume mosi iongeze vituo kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kuzingatia jiografia ya eneo letu. Lakini pili, sababu nyingine ya kwa nini waongeze vituo, nyinyi mnafahamu tuko kwenye mapambano dhidi ya janga la corona. Kwa hiyo kwa sababu wananchi wengi taarifa zao hazionekani, wanalazimika kwenda kwenye kituo kimoja kilichopo ngazi ya kata. Maana yake tunasababisha msongamano ambao katika mazingira ya sasa na wataalamu wa afya walivyotushauri, misongamano yoyote ambayo haina ulazima haitakiwi, kwa sababu kufanya hivyo ni kuwa sehemu ya kueneza maambukizi ya ugonjwa hatari wa mapafu, ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tume ikiongeza vituo itatusaidia sisi kama chama cha siasa, ama na watu wengine kwenda kujiandikisha wakati huo wakiwa salama. Lakini kuendelea kuwa na kituo kimoja cha kuandikisha, kwa kweli tunaiona hatari kubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tume ikiongeza vifaa na ikaongeza vituo kwa ajili ya kujiandikishia, tunafikiri zoezi hili litaisha likiwa salama kabisa. Lakini la pili ambalo limebainika mpaka jana, kwa mfano wilaya ya Iramba Magharibi, naamini jimbo la Iramba Magharibi, mpaka jana katika vituo 20, mtafahamu kwamba jimbo la Iramba lina kata 20, kwa sababu hiyo tuna vituo 20 vya uandikishaji katika awamu ya pili. Katika vituo 20 ni vituo viwili pekee vilikuwa vimefunguliwa. Kwa vituo 18 mpaka jana vilikuwa havijafunguliwa. Na huo ni mfano mmoja tu. Jimbo la Mpwapwa, jana katika vituo vya Mpwapwa kuna vituo kadhaa vilikuwa havijafunguliwa. Kuna vituo vimefunguliwa saa 6 mchana wakati wa uandikishaji. Sasa kama una vituo 20 kwenye jimbo la Iramba na ukafungua vituo viwili peke yake, maanake vituo 18 haujafungua, katika kata 18 hujafungua. Kwa watu wameenda kuhakiki taarifa zao zimekosewa, lakini hakuna sehemu ya kwenda kurekebisha taarifa zao kwa sababu vituo havijafunguliwa. Kwa tunaitaka tume kwa kweli itazame namna ya kuongeza muda ili wananchi wengi waweze kupata fursa ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Wakati huo itatusaidia kuendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya corona.
Mtazamaji wa SAVP Online TV, tayari katibu wa kanda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya kati Bwana Gwamaka Mbugi ameshazungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa zaidi ni mchakato mzima wa uchaguzi ambao unaratibiwa na NEC. Pamoja na mambo mengine ni kile alichokitaja kuwa ni uhujumu wa baadhi ya mambo mbalimbali. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni SAVP Online TV.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.